بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya hadithi ya Umdatul Ahkam للإمام الحافظ تقي الدين أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد رحمه الله تعالى. Bado tukiwa tupo katika mlango kitabu sala, mlango wa sala, na tupo katika babu salati al-kusuf. Huu ni mlango wa kupatwa na jua na mwezi. Huu ni mlango wa kupatwa na jua na mwezi. Tulishatangulia kusoma hadithi katika mlango huo, lakini sio mbaya tukaanza kutoa maelezo ya awali kama vile tunaanza tena upya. Tulielezea kuhusiana na babu salatul kusuf. Huu ni mlango wa kupatwa na jua. Kusuf wanasema ni jua, wal khusuf na kuwa ni mwezi. Kwani yote mawili, kupatwa na jua na kupatwa na mwezi. Kawaida katika maisha yetu ya kawaida, wakati mwingine jua linapatwa, kwa maana halitoi mwanga wake ilivyokuwa kawaida. Kadhalika mwezi unapatwa na hauwezi ukatoa mwanga wake ilivyokuwa kama kawaida. Sasa mambo hayo kikawaida yanafanyika kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kudhihirisha miongoni mwa alama zake za alkaunia, kama vile kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, matetemeko, ili watu wazinduke kutokana na mughafala waliopata. Kwa vitu hivi vinavyokuja, matetemeko, kupatwa jua na mwezi na mingineyo, ili waamshe watu kutokana na mughafala ya kutokumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana vitu hivyo vinatokea kwa sababu wengi sana wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anawazindua kutokana na alama zake, kwamba anaweza kulishika jua, anaweza kushika mwezi, anaweza kuzizuia nyota Zisitoke. Na bila shaka akifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, maisha hayatoendelea, kutakuwa na dhiki kubwa sana ikiwa jua alitotoka mathalan mwaka mzima na kuwe na giza asubuhi na usiku, huo utakuwa ni mtihani mzito. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo kuwakataza wale ambao wanatenda madhambi, kuwakataza wale ambao wanatenda madhambi kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anawakumbusha kwamba Allah anaweza kuondoa nuru yake ya jua, kuondoa nuru yake ya mwezi. Allah anaweza. Pia vile vile Allah anaweza kuwaletea wao ukame, au anaweza kutokuotesha miti. Anaweza kila kitu, anaweza kila kitu, kwa sababu hiyo mimea yenyewe pia inahitajia jua. Kuna mimea au takriban mimea yote inahitajia jua, sio mvua tu, hata jua pia, ili ipate kunawiri vizuri na kustawi vizuri. Kwa hiyo anawakumbusha waja wake, anawakumbusha waja wake na kuwatahadharisha waja wake kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kuwakumbusha waja wake ni hili jambo la khusuf, al-kusuf, kupatwa kwa jua. Na tutaona katika hadithi kwamba kupatwa kwa jua hakufungamani na miujiza yoyote, kwa maana sio kwa sababu kuna mtu kafa au kwa sababu kuna mtu kazaliwa, la, ni ayati llah, ni alama za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezikadiria yeye mwenyewe kuwahofisha waja wake. Au utakuta kuna matetemeko yanatokea, watu wengine wakwambia matetemeko yametokea kwa sababu sijui kadha wa kadha, watu wanataja sababu wale wataalamu. Au wakati mwingine wakwambia mvua haijakuja kwa sababu miti yakatwa sana, miti inakatwa sana. Huo ni utafiti wa nini, wa kisayansi au wataalamu wenye sema hivyo, miti inakatwa sana, maana hakuna mvua. Huenda kuna alaka kati ya miti na mvua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine anavizuia hivyo vitu kwa kuwahofisha watu, yani watu watoke kwenye mughafala, sio kwa sababu miti yakatwa. Na utaona pia vile vile kwamba kuna nchi ambazo hazina miti, ni jangwa, lakini wakati mwingine zinapiga mvua mfululizo, wiki wiki, mwezi mwezi, kutokana na dua za Waislamu na maombi ya Waislamu. Kwa sisi tunachukua zile sababu za dhahiria kwamba miti hakuna, si kwa sababu wataalamu wanasema sijui kuna volcano sijui imefanyaje huko, basi matetemeko. Hayo ni mambo ya wataalamu, ni mambo ya wataalamu. Jambo jingine, mfano watu wanazungumza katika wataalamu kwamba dunia hii, yani ardhi, huwa inazunguka, inazunguka hii ardhi tulikopo nayo, lakini wanachukulia mfano ambao angalia, sijui ukienda na gari utaona miti na inapita hivi, so yani kuna dalili ambazo wanazozitoa. Hasa mambo hayo ni wale watu wa jiografia, lakini utakuta kwamba wanawachuoni wetu wa dini wengineo wanasema dunia hii haizunguki, dunia haizunguki, iko tu. Na ushahidi katika Qur'ani Zinatumika baadhi ya ayat kwa kuwa kwamba dunia haizunguki, tumeifanya ardhi kuwa ni qarara yenye utulivu, lakini mwezi, jua na sayari zote hizo zinazunguka. Wa kullun fi falaqin yasbahun, na vingine vyote vya kwenye njia zake zinaogelea, zinapita, lakini kama dunia iko tu vile vile. Lakini wako wataalam wa upande mwingine, wao wana vigezo vyao ambavyo wanavitizama kwa macho, na miongoni mwa vigezo wanatazama kwa macho ni mtu unaposafiri na gari, unapofanya hivi na kadhalika. Wanaelezea mvua kwa nini haiji, kwa sababu miti yakatwa, miembe yakatwa sana. Hizo ni sababu za uono wa watu, lakini sababu za hakika kabisa ambazo hazina shaka, mambo haya mengine yanatokea kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwakemea waja wake kutokana na madhambi ambao wanayafanya. Nadhani hapo kuna mambo mengine yakitokea, kuna vitu vya kisheria tumeamrishwa. Miongoni katika vitu vya kisheria tulivyoamrishwa kwa kukamatwa jua au mwezi ni kuswali. Ndio maana mtunzi akaita babu swalati al-kusufi. Huu ni mlango wa swala ya kupatwa kwa jua. Hakuna ibada nyingine. Watu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala misikitini, kisha waswali, wamuombe Allah awaondolee hilo balaa ambalo limewakumba. Ama yale ambayo watu wanayofanya katika mambo ya kijahilia, kwamba amesimama mtume, amesimama ngamia katika uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo ni mambo ya kijahilia, ni mambo ya kijahilia. Amesimama ngamia katika uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Maka. Haihusiani kabisa na kusimama ngamia au watu kushangilia kutoka na kufanya hivi na hivi, hayo yote hayahusiani. Na tukaeleza pia vile vile kwamba kuna baadhi ya nchi kila mwaka na kila baada ya miezi jua linakamatwa sana, ujue dhambi zimezidi, dhambi zimezidi. Kama India takriban kila baada ya miezi 6, miezi 3 jua huwa linakamatwa, kwa sababu kule kuna ubat albaqara, waabudu punda, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu masanamu. Huko India kuna ibada nyingi na kuna madhehebu nyingi ambazo watu wanazifanya, kuna mabohora, kuna watu wasiokuwa na dini, kuna watu ambao kila kitu chatoka huko, kila kitu chatoka huko. Wewe utakuta nchi hizo za wenzetu huko kutwa jua kwao linakamatwa, lakini hawarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanaona kwamba jambo tu la kawaida, mambo ya fashion. Na itikadi hiyo pia inaonekana itaka kuingia huku kwamba swala la kukamata jua kama vile ni neema, kama vile ni neema. Ndio maana miaka kama 4 hivi tulisema kwamba Tanzania jua pia lilikamatwa kule Mbeya, na watu wakafunga safari kwa ajili ya kwenda kuliona jua kukamatwa kwake, na wengine wakamshukuru rais kwamba jambo lile litokee kila mwaka, jambo lile litokee kila mwaka. Lakini ni ujinga, ni ujinga, na wala sio kwamba ni kheri yoyote, bali hile ni shari ya kuwakataza wao wasimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ufupi, kwa Tanzania nzima Allah anatukumbusha kwamba tusimuasi yeye, tutaletewa maangamivu. Haya, alhadithu thalith wal arba'una ba'da al-mia. Hii ni hadithi ya 143. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna ash-shamsa, kutoka kwa Aisha Allah amliradhi, anasema anna ash-shamsa, hakika jua, khasafat, ilikamatwa au lilizama jua. Unaweza kusema khusifat, khusifat, lilikamatwa ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maana ishawahi kutokea jambo hilo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huenda kuna kijidhambi kilitokea, ikakamatwa jua, ikawa watu wanakemewa ili warudi katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Fab'atha munadiyan yunadi, akapeleka munadi, yani mlinganizi, ili yawalinganie watu. Munadi ya mtoaji matangazo anaolingania watu. As-salata jami'atan, jamani swala njooni kwenye swala ya mkusanyiko. As-salata jami'a, yani swalini swala ya mkusanyiko, njooni tusali. Fajtami'u, fajtama'u, katika nusakha nyingine imekuja fajtami'u, fajtama'u, wakakusanyika. Wataqaddama, mtume akatangulia mbele. Fakabbara, akapiga takbira. Wasalla, akaswali arba rakaat, akaswali rakaa nne, akaswali arba rakaati, rakaa nne, yani rukuu nne, fi rak'ataini, katika rukuu, katika rakaa mbili. Wa arba'a sajadat, na sajida nne, na sajida nne. Tumesema hadithi hiyo itaikuwa wazi na hadithi ambayo itakuja mbele, lakini tushatoa maelezo kwamba swala ya kupatwa na jua na mwezi, unaswali unasimama, unaswali kama kawaida, unasoma suratul Fatiha, unasoma sura nyingine, kisha unarukuu. Ukisha rukuu, kisha unarudi tena hapa kwenye kisimamo, unasoma tena suratul Fatiha na sura nyingine, kisha unarukuu, kisha unakuja tena. Kwa kabla huja kwenda chini usharukuu ngapi? Mbili. Kabla huja kwenda chini usharukuu mbili. Haya, ukienda ukasujudi mara moja ile, yani ukasujudi kama kawaida, kisha ukarudi tena juu, utafanya kama vile mara kwanza. Kwa hiyo utakuwa umeswali raka rukuu ngapi? Nne. Na sajida ngapi? Rukuu nne na sajida nne. Na sajida nne. Kwa sababu kusujudi unasujudi mara kwanza unarudi, kusujudi mara pili unarudi, kisha unakwenda juu. Kwa maana tena ukija hivyo hivyo. Pameleka? Umeelewa au mwatingisha vichwa tu? Haya, kwa hadithi hiyo ya salata jamia ala al-ighra au ala al-hali, hadithi hiyo inatupa faida. Katika faida zake ambazo zinazopatikana ni kutujulisha kwamba swala la kukamatwa kwa jua lilipatikana Katika ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na jambo jingine, istihbab, ni sunna kuswali wakati wa kukamatwa mwezi au jua, na amenukuli al-Imam an-Nawawi ijma' ala annaha sunnatun, kwa kwamba hiyo ni sunna, kwa kwamba hiyo ni sunna. Na ni sheria pia vile vile kukusanyika kwa ajili ya kunyenyekea na kuomba dua na kufanya haraka kutubia na kuleta istighfar, kwa sababu jambo hilo linalotokea ni kwa sababu ya dhambi. Lianna sababa dhalika adh-dhunub, sababu ya kupata jua na kwa mwezi, sababu ya kupata jua na mwezi, sababu kubwa ni dhambi, sababu kubwa ni madhambi ambayo watu wanayafanya. Na pia vile vile katika hadithi hiyo tumeona kwamba swala hiyo haina adhana wala haina iqama, bali ni kusema as-salata jami'atan, salata jami'a. Jamani, swala njooni kwenye swala ya mkusanyiko. Na tumeona kwamba kusuf ina arba rakaat, arba ina rukui nne, na vile vile ina rukuu na sijida nne, na jambo hilo tutalielezea katika hadithi zinazokuja mbele. Alhadithu rabi' wal arba'una ba'da al-mi'a, hadithi ya 144. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Mas'udi, kutoka kwa Abi Mas'ud Uqbah bin Amir al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu qala, Uqbah bin Amir al-Ansari Allah mliradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ash-shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani min ayati llah, ni alama mbili miongoni mwa alama za Allah. Yukhawifu Allahu bihima ibadahu, Allah anawaogopesha bihima, kwa jua na mwezi, ibadahu, waja wake. Wa innahuma, hakika vitu hivyo viwili, jua na mwezi, la yankasifani, havikamatwi na kushikwa, limauti ahadin, kwa kufa yoyote, minan nasi, katika watu. Havikamatwi vitu hivyo kwa sababu kuna mheshimiwa fulani amekufa, au kwa sababu kuna mheshimiwa fulani kazaliwa. La, wala li hayatihi. Fa idha raaitum, mkiona minhuma, vitu hivyo viwili vimekamatwa, minhuma shay'an, vitu hivyo viwili vimekamatwa, fasallu, basi swalini, wad'u, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yankashifa ma bikum, mpaka viachiliwe, viwe wazi na kuachiliwa vile ambavyo viko kwenu. Ma bikum, vile ambavyo viko kwenu, yani vile ambavyo vimekamatwa viachiliwe. Kwa hiyo hadithi hii nayo inatupa maelezo kwamba mashru'iyatu salati wad-du'ai inda al-kusufi wal-khusuf ruju'an ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hiyo inatuelezea au Mtume anatubainishia kwanza vitu hivi viwili huwa vinatokea kwa kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikima yake, na sio kwamba kukamatwa kwake ni kwa sababu ya utukufu wa mtu fulani au kuzaliwa mtu fulani, kama vile wanavyoitakidi ahlul jahiliya.
Kama vile wanavyoitakidi ahlu aljahiliya. Kwa hadithi hiyo inatupa maelezo faida ya kwamba ni sheria mashru'iyatu sala, sheria ya kuswali na kuomba dua kwa kupatwa jua na mwezi, kwa ajili ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na swala itaisha pale jua litakapoachiwa. Na mathalan mmeswali na jua bado halijaachiwa, mnabidi mnyenyekee, mzidi kunyenyekea kuomba dua mkiwa msikitini mwaomba mpaka lile jambo liondoke, lile jambo liondokee, lile jambo litoke. Na dhahiri pia vile vile ya hadithi kwamba tunaswali hata kama ni wakati wa makatazo, kwa sababu kuna wakati wa mtu, kuna hadithi tulizisoma kwamba kuna nyakati mtu hufai kuswali, lakini hizi utaswali kwa sababu ni swala ambazo zina dhawatu asbab, ni swala za sababu. Zile sababu, swala za sababu zote unaruhusiwa kufanyaje? Kuswali. Liannaha min dhawati alasbab, ni katika swala ambazo zina sababu ambazo mtu anaruhusiwa kuswali wakati wowote, na hilo tulilielezea katika babu almawaqit, babu almawaqit. Ukirudi katika mlango almawaqit ushaelezea mambo hayo. Kwa hikma ya kupatikana vitu hivyo ni kuwahofisha waja wake na kuwaonya waja na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. الحديث الخامس والأربعون بعد المئة، حديث يا 145، hadithi 145. Hii sasa hadithi hii ndio inafafanua kuhusiana na masala ya swala, jinsi gani ya kuswali. Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema, khasafat au khusifat, kwenye nuskha yangu imekuja khasafat shams, khasafat shams, jua lilipatwa ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqama fasalla Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam binnas, faqama, Mtume akasimama, Mtume akaswali kuwasalisha watu, binnasi, akasalisha watu. Faatala alqiyama, akarefusha kile kisimamo. Faatala alqiyama, akarefusha kile kisimamo. Thumma rakaa, kisha akarukui. Faatala arrukua, akarefusha kurukui kwake au akarefusha kurukui. Thumma qama, kisha akasimama. Faatala alqiyama, akarefusha kisimamo. Wa huwa duna alqiyami alawwal, ni kinyume na au ni tofauti na kisimamo kile cha kwanza. Thumma rakaa, kisha akarukui tena. Kwa maana pale aliposimama kwa mara nyingine alisoma, kisha akarukui tena. Fa atala rukua, akarefusha rukui. Wa huwa duna arrukui alawwal, nayo ni kinyume na ile rukui ya kwanza. Maana kuna rukui mbili hapa, si ndio? Kabla haja kwenda chini. Thumma sajada, kisha akasujudi.
Fa atala sujuda, akarefusha kusujudi kwake, au akarefusha kusujudi. Thumma faala fi rak'ati al-ukhra, kisha akafanya katika rakaa nyingine, mithla, mfano ma faala fi rak'ati al-ula, mfano kama vile katika rakaa ya kwanza. Thumma nsarafa, kisha mtume akaondoka, akamaliza na akaondoka. Waqad injallati au waqad injallati shams, najua limejitokeza. Waqad injalati shamsu, waqad injallati, lakini tajalla hii ndio tajalla, yani pana shadda kawaida. Tajalla shamsu, asemaje? Waqad injallat shamsu, na jua limedhihirika. Waqad jallat shamsu fi alami albutuni wadhuhuri, kitu kama hicho. Haya, jua limedhihirika. Fakhataba nnasa, akahutubia watu. Fahamida Allah, akamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa athna alayhi, kisha akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha mtume akasema. Kwa hiyo watu akawahutubia, akatoa hutuba pale mtume SAW sallam, kisha akamsifu Allah, kisha akamsifu Allah, kisha akasema maneno haya yafuatayo: inna shamsa, hakika jua, walqamara, na mwezi, ayatani, ni alama mbili, min ayati llahi, katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. La tankhasifani limautin ahadin, la tankhasifani, huko la yansifani, huko imekuja la tankhasifani limauti ahadin, na huko la yansifani limautin ahadi. Yote hayo ni sawa tu, kwamba havikamati kwa kufa yoyote, havikamatwi kwa kufa yoyote, wala li hayatihi, wala kwa kuzaliwa yoyote. Kama mtu fulani leo kazaliwa, basi vitu hivyo vinakamatwa, au mtu fulani kafa, vitu hivyo vikakamatwa. La, fa idha raaitum, mkiviona vitu hivyo, fa idha raaitum dhalika, mkiliona hilo, fad'u llaha, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, wakabbaru, napigeni takbira, yani kwamba Allahu akbar, wasallu, na swalini, watasaddaqu, na toeni sadaka, watasaddaqu, na toeni sadaka. Kwa hapa tumepata jambo jingine jipya la watu kutoa nini? Kutoa sadaka. Ukiona jua limefanyaje? Limekamatwa. Watu wengi hawafanyi hivyo, watu wengi hawafanyi hivyo, na huenda wengine wamekufa hivyo hivyo, hawajui kwamba kuna kuswali na kutoa sadaka, hawafahamu. Na wengine mpaka leo pia vile vile watu wana miaka ya katika sasa, hawafahamu mambo kama haya, wafuata mkumbo tu, nafuata mkumbo. Utakuta msikitini watu wanakuja kuswali labda watu watano, safu hata ijai, wengine wako nje tu wanaangalia huko. Mwingine akaza, ona kali naanza kuachiwachiwa hivi, yani watu wanabishana bishana kwamba kidogo, wengine wanapiga mapicha, makamera, labda kuja msikitini kuswali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wao wana kazi na makamera, waachiwa wazee peke yake ndo waswali.
Maana wao ndo wanaogopa kufa zaidi kuliko watu wengine. Watasaddaqu, na toeni sadaka. Kisha thumma qala, kisha Mtume akasema, ya ummata Muhammadin, ya ummata Muhammadin, ewe umma Mtume Muhammad, ya ummata Muhammadin, ewe umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi, naapa kwa Allah, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, aghyaru min Allah, ana ghera zaidi kuliko Allah. Ghera, mnafahamu ghera? Katika Kiswahili pia inaitwa ghera. Ghera ni nini? Wivu. Ghera ni wivu. Au Waswahili mwasemaje? Walimu wa shule wapo hapo, walimu wa Kiswahili au hamna? Aghyaru min Allah, ana ghera zaidi kuliko Allah. Ndugu yetu asema ghera hapa ni wivu, ana wivu zaidi kuliko Allah. Min an yazni abduhu, kuliko yule ambaye au min an yazni abduhu, kuzini mja wake, kuzini mja wake, au taznia amatuhu, au kuzini mtumwa wake. Kwa maana mja wako anapozini, wewe unasikia ghera, unasikia wivu. Au kijakazi wako kazini, utasikia nini? Wivu, si wako. Na hata mke wako mathalan, au dada yako, mfano dada yako, ndugu yako mwingine yote wa karibu, utaona wivu kile kitu, ni kwamba kwa nini hiki kitu kimefanyika. Au mtu kumuonea wivu mtu mwingine ambaye labda ni Muislamu, kwa nini yule bwana akafanya jambo kama anafanya kitu kama hiki? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ana wivu zaidi, ana wivu zaidi kuliko mtu anapoona wivu kumuonea mtu mwingine. Imeeleweka hiyo bara? Yani wivu Allah subhanahu wa ta'ala anao kuliko wewe unavyomuonea wivu mtumishi wako, unavyomuonea wivu jirani yako, unavyomuonea wivu dada yako, vile anavyofanywa na watu wengine. Hili inaitwa ghera. Maana ile ghera inafikia ukaua mtu, unaweza kumpiga mtu kisu. Sasa wewe kama una wivu kiasi hicho, basi umshindi nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wivu aliokuwepo nao kwa waja wake. Ya ummata Muhammadin, yeye umma wa Muhammad, wallahi, na hapa kwa Allah, lau ta'lamuna, lau kwamba mtajua, ma a'lamu, yale ambayo ninayajua mimi, la dhahiktum qalilan, la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo, wala bakaitum kathira, lakini mngelia sana, lakini mngelia sana. Lau kwamba mngekuwa mnajua kama vile mnavyojua mimi, la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo. Ingekuwa hatucheki sana ovyo ovyo, hatucheki. Wala bakaitum kathira, lakini mngelia sana, watu ingekuwa wanalia tu kutokana na yale ambayo yanayokuja mbele yetu katika adhabu al-qabr, katika mauti, katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mauti ambayo anawapata watu na hofu. Basi watu wangekuwa na kicheko chao kingekuwa ni kidogo na furaha yao ingekuwa ni ndogo sana, lakini wangelia sana.
Wangelia sana. Rabbana ajirna min adhabik warhamna birahmatik. Watu wangelia sana na wangecheka kidogo sana. Lakini sisi furaha tunayo sana kuliko kulia. Sengine mtu anaweza kupita hata miaka 5 hujalia hata siku moja kwa ajili ya Allah. Hujalia. Wewe siku zote wacheka tu. Yaani hujakaa faragha ukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuomba, ukawa unalia yani kwa masikitiko makubwa sana, akuondolea Allah matatizo yako. Lakini watu wengine wao wana furaha tu, ima adhabu ima furaha, wao kwao ni furaha. Tumekaa kama vile wenda wazimu, kama vile tuna vichaa. Kwa tunapita katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kusikitika, hakuna kusikitika. Na kulia haina maana kwamba ulie uanze kutoa machozi na kadhalika. Yani mtu kakaa ukasikitika tu, ile pia inahesabiwa kulia, inahesabiwa kulia. Yani unanyenyekea, unafikiria hali yako na maisha tunaokwenda nayo na Allah adhabu zake, ikawa umekaa wewe unasikitika kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumnyenyekea yeye, huko pia ni kulia. Haina maana kulia ni kule kutoa machozi kama wanaofanya baadhi ya watu wengine. Mtu akishaanza mukadima tu innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, machozi yamtoka. Jamaa yule mcha Mungu sana. Hakuna ucha Mungu wa sampuli hiyo. Kila mahali kuna vitu vyake. Sasa watu wa innal hamdalillah walia nini? Nahmadu wa nasta'inu walia nini? Au Sudesi mwenyewe kashapiga pale kano, kaleta aya nzuri kabisa pale, yasalunaka anil mahidh, mnaulizwa nyinyi kuhusu hedhi, walia. Swali ya nini? Kwani hedhi ya kuhusu? Kwa hiyo kuna sehemu ambazo mtu unafaa kulia na sehemu ambayo mtu hufai kulia. Mwingine alia kwa sababu vile imamu anavyosoma, yani ile hamasa alia hapa, walia nini? Kwa lazima ufahamu kile unachokililia ni kipi. Mwingine alia akapigwa, mwingine alia kadha. Almuhimu ni kwamba tunatakikana tulie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya sauti za watu. Tutafakari yale maneno ya Allah kwa undani, kisha mtu unamlilia Mola wako kutokana na makosa yako ambayo umeyafanya. Hadithi inamalizia kwa kusema fi lafdhi fastakmala arba'a raka'atin, akakamilisha rakaa 4, wa arba'a sajadati, na sijida 4 akamilisha. Hii ni hadithi karibia na mwisho. Najua ni hadithi ya mwisho, lakini ni hadithi karibia na mwisho. Kwa hiyo hadithi hii yana mambo yote yale ambayo tumeelezea nyuma, kwamba jua lilikamatwa katika enzi za Bwana Mtume Muhammad sallam, na pia vile vile tumeona kwamba kuna sala ndani yake, na sifa ya swala ni hii imetajwa katika hiyo hadithi, wala sina haja ya kurudia tena. Lakini katika kitu kipi ambacho tulichokipata ni kutoa sadaka, ni watu kutoa sadaka linapopatwa nini jua au linapopata mwezi. Na pia vile vile tahadhari, tahdhir kutoka kwa Mtume sallam min zina wa annahu min akbar al-kaba'ir wa annahu min al-kaba'ir. Tahadharisha Mtume sallam kuhusiana na sala la zinaa, kwa sababu hilo ni katika madhambi makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala yughar, ana ghera, Allah ana ghera kwa yule ambaye mwenye kutenda dhambi hilo, yani ana wivu kwa yule mwenye kutenda jambo hilo. Kwa pia vile vile tunathibitisha sifa ya al-ghaira, sifatul ghaira, kwamba Allah ana sifa ya nini? Ya ghaira, ya wivu, ana sifa ya wivu pasi na ta'til wala ta'wil Wala tashbih, wala atashbih. Haya, naona tuendeni katika hadithi ya inayofuata. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qala khasafat ash-shamsu, ilikamatwa jua lilikamatwa ala zamani Rasulillah. Zamani imeandikwa ala zamani, ala zamani, lakini imeandikwa ala zamani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tusoma kama vile ilivyo. Faqama faz'an, Mtume akasimama faz'an, hali ya kufadhahika. Faqama faz'an, akasimama hali ya kufadhaika. Faz'an hiyo ni maf'ulu, ni hali mansubu ala alhali. Yakhsha an takuna sa'atu, Mtume aliogopa akaona kiyama kimesimama. Yani jua lilipokamatwa katika enzi zake, Mtume akasimama hali ya kuwa ni mwenye kufadhaika. Wanasema wengine alikwenda mbio, watu walikwenda mbio, wamefadhaika, hawajui wafanye nini, jua limekamatwa katika enzi zake. Kwa Mtume akasimama fazaan, hali ya kufadhaika. Yakhsha an takuna saatu, ameogopea kwamba kiyama kimefanyaje, kimeshasimama. Hatta ata almasjida, alikwenda mbio kuuendea nini msikiti. Faqama, Mtume akasimama. Fasalla biatwali qiyamin, kwa kisimamo kirefu sana, wa rukui wa sujud, na rukui ndefu na sujudi ndefu, ndo maana yake. Yani kaswali biatwali qiyamin, kwa kisimamo kirefu mno, wa rukui, na rukui ndefu mno, wa sujudin, na sujudi ndefu mno. Ma raaituhu yafaluhu fi salatin qattun. Abi Musa anaelezea sema, sijawahi kumuona katika swala anafanya hivyo katika swala yoyote, sijawahi kumuona Mtume akifanya hivyo. Thumma qala, kisha Mtume akasema, inna hadhihi alayat, hakika hizi alama, allati, ambazo, yursiluha Allahu ta'ala, anazipeleka Allah subhanahu wa ta'ala na kuzituma Allah subhanahu wa ta'ala, la takunu limauti ahadin, la takunu limauti ahadin, haziwi kwa sababu ya kufa mtu, wala lihayatihi, wala kwa sababu kazaliwa mtu. Hazitokei hizi alama kwa sababu kuna mtu kafa au kwa sababu kuna mtu kazaliwa yuko hai. Walakin Allah, lakini Allah yursiluha, anazipeleka alama hizo, yukhawifu biha ibadahu, anawaogopesha biha, kwa alama hizo, ibadahu, waja wake. Wa idha raaitum, mkiziona, minha shay'an, mkiziona katika hizo alama kitu chochote, fafza'u, basi fadhaikeni, watu wafadhaike, ila dhikrillah, kwenda katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa duaihi, na kumuomba kwake Allah, wastighfarihi, na kumtaka istighfari Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunaona kitu kipya kingine kwamba istighfar na tauba ni sababu mbili za kufutwa madhambi, na pia ni sababu za kuondosha hofu, almakhawif, kuondosha hofu zote. Istighfar na tauba, uleta tauba, unakuwa una hofu tena na Allah, yani una hofu katika moyo wako, una hofu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala Anakufutia zile dhambi zako ambazo umezifanya. Kwa hiyo hadithi hiyo au mlango huo, kitabu Al-Kusuf umekamilika. Na hiyo tuliisoma ni hadithi ya mwisho katika mlango huo wa kusuf. Kwa ikitokea jambo hilo tena usije mkaulizana kwamba sasa tufanye nini. Mshajua cha kufanya. Udhuru tayari ushakatika, mshajua la kufanya. Jambo la kufanya ni lipi Waislamu yakitokewa na mambo kama hayo. Mlango unaofuata ni mlango wa sala ya mvua, lakini kwa leo hatutaweza kusoma pia vile vile kutokana na wakati wetu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tutaruhusu kama kuna maswali yoyote basi